E bana, karibu sana kwenye session yetu ya Twende Tour kama kawaida. Moja kati ya makabila kutokea hapa Tanzania ambapo ni kusini kule Mtwara. Wamakonde huwa wana sifa, yani kuna zile alama zao za TATOO ambazo huwa wanajichora. So hili swala linaambatana labda na swala la kiutamaduni au ni urembo. So kuna watu kadhaa ambao nitapiga nao story. Wa kwanza kabisa ambaye nitaanza naye ni mshikaji ambaye ni mchora TATOO. Yeye nataka aniambie, maana vijana wengi pia wa Tanzania nimeona wakiwa wanachora TATOO. So aniambie kwa upande wake kama mchora TATOO. Kwanza, TATOO ni utamaduni au TATOO ni urembo? Mambo vipi?
Niko poa kabisa na ndio.
E bana, moja kati ya kitu ambacho naona kwa sasa hivi vijana wengi sana tauni wanachora TATOO, wa kike kwa wa kiume. Lakini kwa haraka haraka tu kwa research ndogo ambayo niko nayo, utamaduni wa kuchora TATOO au watu ambao wanachora TATOO ni kule pande za kusini mwa Tanzania, watu wa Mtwara wenyewe wanachora kama utamaduni wa Makonde. So kwa kuwa wewe ni mchora TATOO, labda uniambie wewe kama mchora TATOO unachora TATOO kama utamaduni au unachora TATOO kama urembo?
Kwa naomba nijizungumzie mimi binafsi kwanza.
Yeah.
Ya, kwa mimi nachora kama urembo, TATOO ambazo nachora kwenye mwili wangu. Lakini
Okay.
TATOO pia ni kama tamaduni, unajua?
Okay.
Kuna baadhi ya makabila kama Wamakonde, makabila mengi mengi, yani hapo nchi zingine Namibia wapi, wanachora kama utamaduni.
Okay.
Ya, kuna baadhi ya TATOO zinakuwa zina maana ya kitamaduni, labda ulinzi, labda mtu labda tuseme mrembo, si unajua, yaani kila TATOO inakuwa na maana yake. No.
Okay.
Kwa hiyo nikizungumzia kwenye TATOO za kitamaduni utakuta Wamakonde au Wamasai wanakuwa wamejitoboa labda usoni au wamechora mgongoni, labda wamechora kuna alama kama ya mamba no. Zile zinakuwa zina maana yake, yani za kitamaduni, zilikuwepo enzi za mababu na mababu no.
Okay.
Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kuna wengine wanachora TATOO ili kama tamaduni, wana vitu vyao wanavyomaanisha kutoka kwenye kabila zao humo kwenye ukoo zao, lakini kuna sisi ambao tunachora kama urembo.
Kwa swali la nyongeza tu hapa, wewe sasa utuambie kwa upande wako personally, wewe unahisi ni utamaduni mzuri kwa vijana wa Tanzania labda kuchora TATOO, yani ni kama utamaduni, unahisi ni kitu kizuri? Na kama angekuwa ni mtoto wako na wewe unatamani wewe unamuona amechora TATOO kama ni utamaduni unavyosema?
Ya, ni kitu kizuri. TATOO sio kitu kibaya kabisa, kwa sababu TATOO ni mtu anawasilisha mawazo yake kupitia michoro, si unajua.
Alright.
Kwa mfano labda mimi hapa, sawa, mimi na TATOO zangu hizi hapa, sio zinaweza zikaonekana
Yeah. Yeah, zinaonekana.
hapa. Kuna Sinza, kuna Dar es Salaam, kuna Geita na yani hizi ni sehemu ambazo mimi yani zina historia kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninavyoona mtu anachora TATOO siwezi kumjaji vibaya, kwa sababu ni hisia, anajaribu kuwasilisha hisia zake kupitia TATOO. Na sioni kama kitu kibaya kwa mimi, hata kama urembo sidhani kama ni kitu kibaya, kwa sababu mtu anachora anapendeza na havina madhara. Kwa hiyo sio kitu kibaya kabisa.
So baada ya kupiga story na jamaa anaitwa Gusu, swali letu ni lile lile, utamaduni wa kuchora TATOO, je, ni urembo au kwa Watanzania ni utamaduni ambao tumeuchukua kutoka kusini kule mwa Tanzania, pande za Mtwara? Kwa Wamakonde. Nataka sasa tukapige story na moja kati ya mshikaji ambaye yeye bana, huyu jamaa ameishi zake Mtwara pale kwa miaka mingi tu. Najua ameona generation na generation namna ambavyo zimeishi toka kwa mtoto mpaka sasa hivi. Ngoja tukapiga naye story mbili tatu. Anaitwa Bwana Charles. Mambo ni aje?
Ah, fresh inakuwaje?
Fresh. Hivi kwa mfano ungeamua kunisalimia Kimakonde sasa hivi hapo ungeniambiaje?
Ah, Kimakonde kiukweli sijui.
Wewe ndo wale wa Makonde ambao ni vijana wa mjini.
Unichiwa ni wapi? Si Japani huko. Mimi sijui Kimakonde kiukweli.
Okay, ni utamaduni au ni urembo?
Kwa ambavyo mimi nafahamu kuhusiana na utamaduni wa kujichora chora hasa kwa Wamakonde wa Mtwara. Kwa Kwa story ambazo sisi tulikuwa tunaambiwa na wazee na ambao tulikuwa baadaye tukaja tukaona ni kwamba walikuwa wanasema kwamba ile kujichora chora, sababu walikuwa wanaitwa Makonde kwa Makonde wa kuchanja.
Okay.
Ehe. Wao walikuwa wanajichora au kujichanja vile na korosho nini kwa ajili ya kukimbia kwamba wasichukuliwe kwenye utumwa.
Okay.
Kwa maana kipindi cha utumwa ilikuwa mtu ambaye amejichora chora au nini nini vile au ametoboa hapa ndonya, kule wanaita ndonya, anatoboa hapa anaweka kimti fulani hapa. Wanawake lakini ilikuwa hawachukuliwi, yani hawachukuliwi kwenda kwenye utumwa. Kwa hiyo wakagundua kwamba ule ni mchongo.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ndo ikawa imeanzia hapo kwamba watu wanajichora ili wasiende utumwani, lakini kwa generation iliyofuatia ikawa kama utamaduni kwamba sisi wazee wetu walikuwa wanafanya hivi kama culture, kwa hiyo na wao wameendeleza. Nafikiri ndo mpaka sasa wengi wanafanya kama sehemu ya culture kwamba ni wazee wetu walifanya na sisi tunafanya, lakini mwanzo kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kuzuia wasiende utumwani.
Okay. Kama sasa hivi wanaendelea kufanya kama utamaduni, kwa mtazamo wako wewe mwenyewe, unadhani wao vijana ambao unawaona huku mjini au jinsi ilivyobaki kwa huo mtazamo kutokea Mtwara ni urembo au bado vijana wanaweza kuendelea kuchora kama utamaduni?
Sasa kwenye swala la urembo au sio urembo ni perception ya mtu, jinsi ambavyo anaamua kutazama. Ila kuna ambao wanachukulia ni urembo na ambao wanachukulia sio kama ni uhuni. Sawa, inategemea na matumizi. Ya, ila kwangu mimi binafsi naona tattoo ni urembo, ni sehemu tu ya urembo. Yani huwezi kumjaji mtu kwa ajili ya tattoo kwamba ana tattoo hivi. Lakini japo kuna tattoo ambazo zikizidi unasema huu sasa sio urembo tena, huu ni uhuni. Kwa hiyo nafikiri inabaki pale pale kwamba ni perception ya mtu kwamba urembo au sio urembo, ni mtu mwenyewe inategemea anaonaje. Lakini nafikiri wengi wanaotumia tattoo ni kwa ajili ya urembo.
So hebu niambie pia, mtu akifika Mtwara, ukiachia swala zima la kuchora hizo tattoo, kitu gani kingine ambacho ukifika Mtwara unajua kabisa huyu ni Makonde, identity zao?
Makonde identity yao ambayo inafahamika si lugha yao jinsi ambavyo wanaongea. Ni ile ba wewe ndo wa Makonde. Lakini pia kuna Makonde aina mbili, kuna Makonde wa bara, kuna Makonde wa pwani. Ya, kuna Makonde wa bara ambao ni wale wa Tandahimba Newala. Alafu kuna Makonde wa pwani ambao ni wa Lindi na Mtwara, yani ambao wako kwenye bahari, hao Makonde ambao wanapatikana kwenye bahari. Kwa wanavyoongea wanatofautiana. Kuna wale Makonde wa Tandahimba ndio kama kina Harmonize. Alafu kuna Makonde wa pwani wanavyoongea wale ndio wanavuta maneno. Sawa, wanaitwa Wamaraba. Ndio wale wanaitwa wanaongea ba afu wewe mimi sipendi. Wale ndio sasa ndio Makonde. Alafu kuna wale ambao wanakaza maneno ndio wa pwani kama kina wananili wa bara kama kina Harmonize.
Okay. Alright. Bana, tumepata historia kidogo kuhusiana na utamaduni wa kuchora tattoo. Kwa hiyo bado tunabaki pale, tuichukue kama utamaduni kutoka Mtwara kwa vijana wa Tanzania ambao wanachora tattoo. Tukichukua kama utamaduni, tuienzi vipi au tunaiweza tukaiendeleza vipi huo utamaduni kutokea Mtwara?
Wewe una tattoo?
Ya, tattoo ni kitu ambacho kwanza nakipenda. Yani ni kama nitoke nyumbani nimevaa shati ambalo limenyoshwa vizuri. Yani kama ninavyopenda kuwa mnadhifu, yani hata kwenye mavazi basi nachukulia hivyo, yani ni more of urembo. Siwezi kusema ni tamaduni yangu, maana sijawahi kumuona mtu kwenye ukoo wangu amewahi kuchora tattoo. Labda back in the days, unajua wale ambao walikuwa wanachora kwa korosho, brother yangu nilishamuona naye anachora kwa korosho kwa mapenzi yake kipindi hicho. Lakini kwa mimi nimechora kama ni urembo na kitu ambacho nakipenda. Lakini kitu ambacho nazingatia kwenye tattoo zangu, mzee wangu, zina maana. Lakini pia najipa muda mrefu sana, naweza nikajipa hata miaka 2 kufikiria kitu ambacho nataka nikichore ili kuona hichi kitu ni kweli nataka ninakipenda ni au nimekutana tu na mchoro mzuri nataka niweke. Maana unaweza ukakutana na tukio ukasema unataka ulichore tattoo ukahisi ni likubwa, kumbe bado kuna matukio mengine makubwa zaidi au neno lingine zuri zaidi. Kwa hiyo mimi huwa najipa muda sana kufikiria aina ya kitu nachotaka kukiweka. Sisi hatuchori tena usoni kuharibu labda muonekano wa sura, tunachora sehemu nyingine ambapo hatuchori tena michoro yoyote ile, tunachora michoro yenye maana. Kwa hiyo inaweza pia ni muendelezo wa ile tamaduni kutokea huko kusini mwa Tanzania, lakini sasa hivi hatuchori tena kwa kuonyesha kwamba tuna mionekano mibaya. Sasa hivi tunachora sehemu ambayo Inatufanya ionekane ni urembo. Hata ukimwona mtu kama unapenda, lakini ukimwona mtu amechora tattoo vizuri, oh, wow.
Ndio maana ya tattoo zako, tuanze na hii.
Ah, crazy.
Exclusive. Tuanze na hivi.
Sawa. Sawa, tuanze na hii ambayo ni tattoo kubwa ambayo iko kwenye mwili wangu.
Okay.
Hii ni kama imezunguka mkono mzima, right?
Okay.
Lakini lengo langu nilikuwa nataka niandike jina langu hapa kwa sababu ni jina ambalo nimelitumia kwenye kazi yangu kwa miaka mingi, alafu pia nimeacha legacy kwenye maisha ya watu wengi sana kwa kupitia jina langu.
Okay. Okay.
Umeona? So nikasema nikichora jina langu likiwa ni rahisi mtu kulisoma inakuwa inasumbua.
Okay.
So ukiangalia mpaka uwe uliangalia unikuelekeze kabisa kwamba hapa kuna jina langu.
Nielekeze.
Hata ukiangalia ni ngumu kuona. Imeandikwa NEMMY Kim, alafu kuna star.
Hebu ionyeshe kabisa hivi. Yeah, hapo hapo, yeah.
Yeah.
Okay, kuna star naiona.
Alafu kuna jina langu humu. Kwa hapo kuna jina langu, alafu nyingine limewekwa shades.
Okay. Okay.
Lakini sikutaka liwe ambalo linakuwa linaonekana, yani mtu akiona tu NEMMY Kim, atajua hili jina maana yake nini, ningekuwa naulizwa swali hivyo. Lakini mpaka nikuelekeze kwamba hapo ukiangalia kwa makini sana ndio unaweza ukaona jina. Nyingine ni hii hapa. Tattoo yangu nyingine ambayo ya watu wa Twende Tour wanaweza wakaiona.
Ndiye cameraman. Exclusive on Twende Tour.
Na sijawahi kusema kweli maana hii tattoo
Hivi eh? Ni exclusive kwenye Twende Tour.
ya kwenye kipindi changu pekee pendwa.
Okay. Okay.
Hii ni mark ya muziki.
Mountain Zero.
Ya, hii ni mark ya muziki. Nimechagua kuiweka hii mark kwenye mwili wangu maana muziki ni kitu ambacho kwa 90% ya maisha yangu, hata mafanikio yote ambayo nimeyapata, kama kuna siku ambayo mama aliniambia asante bana nimepata, yani kiwango chochote cha fedha ambacho niliwahi kumpa ilikuwa ni mapato ya muziki.
Yeah. Music.
Yani natangaza muziki, shaitangaza vipindi vya muziki, nafanya matamasha ya muziki, yani ni burudani kiujumla. Umeona? Kwa hiyo muziki kuna namna pia naupa heshima kwa sababu una play part kubwa kwenye maisha yangu.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.